Kipindi cha kwanza timu zote mbili zilikuwa na mapungufu yanayofanana. Moja, wapo slow kwenye kufanya maamuzi tena sahihi. Mbili, kukosa umakini wakiwa na umiliki wa mpira. Tatu, wanaharakisha kwenda mbele, matokeo yake mpira unaorudia haraka. Nne, wanachelewa kufika kwenye matukio ya mpira. Tano, kukosa ujasiri na haiba katika nyakati sahihi, kwamba nautaka huu mchezo, nautaka huu mpira, tucheze muda huu wote. MC Alger na Yanga kipindi cha kwanza hawakuwa katika level ambayo inahitajika. Kipindi cha pili wenyeji walionyesha utulivu katika vitu ambavyo kipindi cha kwanza walikuwa wanakosa, lakini Yanga waliendelea vile vile. MC Alger walianza kutunza mpira vizuri, walianza kutumia vizuri space ambazo Yanga walikuwa wanaacha, hasa mbele na nyuma ya kiungo chao, maeneo hatari sana hayo, ukiacha space sana. MC Alger walichopatia zaidi ni hapa: moja, switching a play, wanahamisha uwanja haraka sana wakiwa upande mmoja kwenda mwingine na kushambulia posti ya mwisho wakifanikiwa. Mbili, Lunas katikati ya fullbacks na mabeki wakati wa Yanga Sports Club. Tatu, walianza kushinda mipambano yao iwe mipira ya juu au chini. Nne, angalia distance baina ya wachezaji wao ni ndogo kiasi kwamba rahisi kwao kushinda mipira ya pili na kurejesha umiliki wa mpira katika himaya yao. Yanga walivyoanza ndivyo wamemaliza mechi hivyo hivyo. Ule ujasiri wa kusema tucheze haukuwepo. Wachezaji wanaharakisha sana action zao kiasi kwamba umiliki wa mpira unapotea kiurahisi. Moja, Abdullah akiwa na mali mguuni, mtulivu sana, diagonal passes zake maua yake apewe mzuri, mipira ya juu pia. Mbili, kile kiungo cha Yanga kwenye umiliki wa mpira kilikuwa chini ya kiwango. Tatu, Deloti anajua kulinda mpira goli la Yanga akilipa mgongo maua yake apewe na kufanya wenzake wafike haraka. Nne, nafikiri hata Yanga wenyewe wanajua hii mechi hawakustahili hata alama moja. Tano, Meziani kipindi cha pili performance yake ilikosekana goli tu. Dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, MC Alger 2 Yanga Sports Club 0. Lakini Yanga uwezo wa kushinda mechi hii pia walikuwepo nao, lakini ndo hivyo wamepotea kimchezo. Yanga wameendelea kupotea kimchezo tokea ile mechi yao ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club, tokea Baka alipopewa kadi nyekundu. Tokea hapo Yanga imesambaratika kabisa, yani ule ubora wao Yanga ambao siku zote walikuwa nao tokea siku hiyo Baka baada ya kupewa kadi nyekundu, yani ubora wa Yanga umezidi kuisha kabisa, na hivyo walipoondoa Gamondi ndo bado hali inazidi kuwa mbaya. Kwa mwendo huu unadhani kweli Yanga watafika mbali kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika ikiwa wataendelea kupoteza kwa namna hii? Unadhani kweli watafika mbali kwa mwendo huu? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na pigo hili ambalo limezidi kuipata Yanga? Wewe unadhani Yanga inabidi wafanye nini? Inabidi waboreshe nini? Inabidi wafanye nini warudi kwenye ubora wao? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.